MC.
Upasta na MC bado zinaweza kuendana.
Alafu unapata MC pale kwa club anasema weka ingine na ingine.
Eh? Eh?
Sasa kabla tuweze kutoka kwa hayo, huyu bishop aliweza kuenda pale Singapore, akaweza kumwacha huyu bibi yake ambaye ni pastor mchungaji pale nyumbani.
Eh? Naam. Nyumbani bado akiendelea na huduma.
Baada ya kurudi after how long?
Naam. 2 years.
After miaka miwili, 2016 akarudi 20
2016. Naam. Aha. Akarudi 2016. Maanake alienda 2014, akaenda masomo miaka 2, akarudi 2016.
oh, okay, akarudi 2016. Baada ya kurudi akapata huyu bibie ameanzia kuuza vitu, ashauza tayari na anaendelea kuuza.
Naam. Ashauza na akakosa sasa ile siku amefika, amemiss.
Ehe. Yaani sikiza, ameuza mali yote ama anaendelea kuuza?
Anaendelea kuuza.
Okay, anaendelea kuuza.
Naam. Ehe.
Siku ya kufika hapa nchini Kenya, Bishop kufika pale kwa uwanja wa ndege, huyu mchungaji akaenda kuenda, kitu cha kwanza, makosa ya kwanza, akataka kumwendea pale kwenda kumlaki bwanake pale, unapata
Naam. Akiwa na mioto sana. Eh. Sasa ile haijabainika kama alikosa kumchukua kama
unajua kama ni mpenzi wako na unampenda, unafaa uende pale umlaki, mchukue vizuri, umpige busu mpaka wale wenye wivu wameze mashoka pale na majembe yote na mawembe kabisa yote, unaona.
inafaa. Eh. Eh. Naam.
Lakini mbona huyu pasa akamfanya bwanake akashinda usiku mzima akiwa amekauka jameni, eh?
Mhm. Upande wa bibi anasema kwamba ni kama bishop alianza tu madharau madharau after ameenda kule majuu, after ameenda Singapore.
After ameenda Singapore. Ehe,
Alafu sasa akaona ni kama sasa anataka kuoa tena, hivyo akaanza sasa yeye kujiweka kando.
ehe. Lakini hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna, mimi nasema hakuna kwa sababu
Bibi wanakuanga na shinda, bwanako akienda mbali unafikiria sijui ameenda pale kwa bibi mwingine. Hakuna kitu kama hicho, eh? Huyu ni bishop na hawezi akafanya mambo ya dhambi. Unajua kuna tofauti ya bishop na mtangazaji.
Na mtangazaji kama Mc Raph
Kuna tofauti au sio?
bila shaka.
Kuna tofauti. Kwa hivyo huyu bishop akienda pale, maybe alienda kwa sababu ya dini, maybe kuhubiri pale.
Naam, alienda kwa dini. Naam,
Kwa hivyo huyu bibi yake hakustahili kumnyima mambo na katiba.
naam,
Imagine bishop mzima akiwa amejipanga mambo ya usiku pale, jinsi ambavyo ametoka pale Singapore akakuja katika taifa la Kenya kuja kusababisha, halafu
ehe, naam, ukaushwe.
usiku mzima unakauka, eh?
Wajua kama mimi naweza kasirika sana.
Umeona ndama imenyimwa mamake kunini kunyonya kunyonya chuchu pale inakauka, eh?
We my friend, nakwambia hapo hakuna mchezo.
Sasa
Manake angalia, ile ni dry spell ya 2 years.
imagine bishop mwenye anaenda pale kwa kanisa anasema neno la Bwana lazima litatamba, anasema praise the Lord.
Naam, naam, aha, amin.
Mike unasema amina. Sasa mimi ni bishop, wewe ni pastor ambaye alikataa zile
Sasa mimi sijakataa na vitu vyenyewe.
eh? Sasa tunauliza ni kitu kipi ambacho kinaleta mambo kama haya kwa familia?
Naam, mimi nikiangalia sana naona yule bibi ambaye ni pasta pengine hakuweza kuvumilia katika kipindi kirefu, hakuweza kuvumilia.
Ehe, ehe, ehe. Lakini wewe ni mchungaji na mimi wako na hata watoto tayari.
Wajua hata wako na watoto wanne nimekuelezea, wawili wao wa kujizalia, ambaye mmoja yuko na 23 years, mwingine 19.
Ehe, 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 ehe. Nakuuliza hivi, mkiwa umepata watoto tayari, kuna haja ya kujisumbua sumbua, sijui eti mpenzi, sijui nini mapenzi, Mike?
Yeah. Alikuwa amepata watoto. Nilikwambia paka mzee unywe maziwa mwanangu.
Lakini unajua kama huyu mama tunapata ambaye hata kama alikuwa pasta, unapata ijapokuwa yeye ni pasta na ako na watoto.
Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Unaona, maybe alikuwa amefikia hata ule umri wa 42 years. 42 years ni mwanamke akifikia 42 years anakosa anaanzia kukosa watoto pale.
Wajua hata kama sio kuangalia sana kimsingi mambo ya katiba, huwa mtoto wa kike wakati mwingine anapenda kutunzwa, na ujue hata akiwa na miaka 200 bado anahitaji matunzo, anataka ambembelezwe akiwekwa kifuani.
Ehe, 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 ehe. Anataka kubembelezwa.
Sasa sema kwa mfano, kuna jamaa ambaye alikuwa anampiga mawe wakati mzee alikuwa, alafu mzee ameenda na jamaa amezidi kutupa mawe.
Ehe. Lakini hata yeye alifanya makosa huyu mtumishi ama mchungaji. Jameni, bwana hapana, pasta huyu madam.
Yule bishop, yule pastor,
Yaani ni aje bwanako anaweza kuja ametoka all the way from Singapore, anakuja hapa nchini, siku ya kwanza hata huwezi mkaribisha na mapenzi.
Angefungwa macho siku ya kwanza.
Kwa sababu sasa wewe uliachwa ukauza vitu. Unaweza kuwa hawa pia ni wale pastor prophet of doom ama wale wachungaji wa doom.
Dum.
Eh, yani Bwanako anakuja lakini unamnyima mambo kama hayo. Kwanza kabisa kama alienda Singapore akakaa maybe zaidi ya kiwango ambacho ama period mlikuwa mmeweza kuambiana pale.
Haifai. Naam.
Anastahili ukuje mpate kuongea, upate kujua sababu ni zipi.
Aha.
Maybe pale alienda pale alikuwa anaenda kusoma maybe theology. Alikuwa maybe amesoma Old Testament pale, sasa alipoenda Singapore anataka kusoma New Testament.
Ilikuwa ni kuongeza New Testament. Ndio sasa kirudi kona zote.
Sasa akuwe na zote.
Eh.
Sasa alipoenda pale nini ika stretch ile schedule yake ikakuwa lazima ita stretch pale, unaona?
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo ikakuwa ile kiwango ambacho alikuwa na expect ndio atarudi, hakitaweza kurudi.
Naam.
Sasa bibi yake lazima bishop alienda kule akapata sijui bibi mwingine, ni hey bana
Oh, ameoa. Oh, atatia akili nikirudi.
akina mama tulizeni bodi
Kwanza anauliza ati oh my gosh, anafikiria 2 years anaweza kuwa huko akifanya mambo yake na mimi nimemgoja hapa tu, atajipanga.
Mike, kivyako ungenyimwa nini na umetoka Singapore, ungefanya nini?
Eh? Eh. Eh. Kwani si hata bishop ni mtu?
Nakuuliza, ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Ingekuwa ni mimi. Ah, my friend. Mimi nakwambia zile sufuria ziko huko ningezivunja vunja zote. Nikikunja kuja girasi.
Mimi kivyangu sijui kama ningepigia Vera Sidika, sijui kama ningepigia nani Hulda, ama sijui ningepigia, tungeanzia vita pamoja na nani na nani yule mwingine.
Eh. Ah, na
Mbona unanichanganya mpaka nasahau Mike? Tutaendelea hivi
si useme Akothee, si useme tu Akothee.
Bana. Lakini hata hivyo, wacha nikuambie, ingekuwa ni mimi sijui ningefanya nini, kwa maana ni makosa bibi yako kunyima conjugal right, haki ya kikatiba.
Eh, wajua usichukulia tu kama yani amenyimwa. Eh? Chukulia miaka 2 uko nje ni yenye umetamani bibi yako, pengine kule umejikaza, lakini after umefika nyumbani unafikiria siku ya leo mambo yatakuwa shwari kabisa.
Ni kunyimwa. Ningekuwa na bibi mwingine singekuja, ningekaa huko.
Eh, alafu
Hakuna mtu ambaye anafurahianga kutoka penye utamu huko. Hakuna.
naam,
Lakini kwa maana najua ni bibi yangu na wewe ndio uko na kila kitu ambacho nahitaji.
eh,
Lazima hata nikienda pale niweze kukaa hata miaka 5, nitarudi nyumbani tu. Kwa hivyo nikirudi nyumbani, chukua wakati uweze kujua huyu jamaa alipoenda pale kweli alienda kusifu, alienda kuhubiri, ama alienda pale kwa sababu ya matendo mengine pale.
eh,
Kwa hivyo huyu bibi hakuchukua nafasi kwa kumuuliza bwanake kipi na kipi hivi kiliweza kuenda.
naam,
Inasemekana kwamba walikuwa wanawasiliana vizuri, au sio?
mawasiliano yalikuwepo.
Wasiliana vizuri.
Eh, naam, eh,
Mike, Nani alikuwa na makosa?
mimi hapa ninasema ni bibi. Mimi siku zote nilikwambia lazima nisimame na mtoto wa kiume. Kwa nini bibi, hata kama umeenda miaka 10 hata